Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Maafisa wa polisi nchini Iran wamemkamata mwanaume mmoja anayetuhumiwa kumuua mwanae wa kike mwenye umri wa miaka 14 katika kile kinachotajwa kuwa mauaji ya heshima ambayo yamezua hisia kali na ghadhabu. Romina Asharafu alitoroka nyumbani kwao katika mkoa wa Gilan na mpenzi wake mwenye umri wa miaka 35 baada ya baba yake kupinga waoane, vilisema vyombo vya habari vya eneo hilo. Wawili hao walikamatwa na maafisa wa polisi kabla ya Romina kurudishwa nyumbani licha ya kuambia maafisa hao kwamba alikuwa anahofia maisha yake. Alhamisi iliyopita anadaiwa kushambuliwa na baba yake katika chumba chake. Chombo cha habari cha Girk Habari kiliripoti kwamba Romina alikamatwa na baadaye baba yake akatoka nje na kifaa alichokitumia kufanya kitendo hicho na kukiri kumuua. Siku ya Jumatano, baadhi ya magazeti yalitangaza tukio hilo katika ukurasa wao wa kwanza. Nikinukuu, "Nyumba ya baba isiyo salama," kilisema kichwa cha habari cha gazeti linalounga mkono mabadiliko ya Ebtekar, ambalo lilizungumzia kuhusu ukosefu wa sheria zilizopo kuwalinda wanawake na wasichana. Wakati huo huo, hashtag ya Romina Sharifu imetumika zaidi ya mara 50 katika mtandao wa Twitter, huku watumizi wake wengi wakilaani mauaji hayo na kuhoji sheria zinazowalinda wanawake kwa ujumla. Shaindoki Molaverdi, makamu wa rais wa zamani wa shirika la wanawake na masuala ya familia na katibu wa sasa wa shirika la kijamii linalolinda haki za wanawake, aliandika, "Romina sio wa kwanza na wala hata kuwa wa mwisho wa mauaji ya heshima." Aliongeza kwamba mauaji kama hayo yataendelea hadi pale sheria na tamaduni katika jamii hazitakuwa tishio. Sheria za Kiislamu nchini Irani huwapunguzia adhabu kina baba na ndugu wa familia ambao wamepatikana na hatia ya mauaji ama hata kuwapiga wanao katika unyanyasaji wa kinyumbani au mauaji ya heshima. Ni mauaji ya ndugu wa familia ambaye yanadaiwa kuleta aibu miongoni mwa watu wa familia. Wanaharakati wanasema kwamba sababu za kufanyika kwa mauaji hayo ni kwamba mwathirika. Iwapo mwanaume atapatikana na hatia ya kumuua mwanao nchini Irani, adhabu yake ni kati ya miaka 3 hadi 10 badala ya hukumu ya kifo ama ulipaji wa DA fedha za damu kwa visa vya mauaji. Hakuna takwimu kuhusu visa vya mauaji ya heshima nchini Irani, lakini wanaharakati wa haki za binadamu waliripoti mwaka uliopita kwamba vinaendelea kuwepo, hususan miongoni mwa wakazi wanaoishi katika maeneo ya mashambani, kulingana na Wizara ya Masuala ya Kigeni nchini Marekani. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa habari na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV.